Sasa wengine wameongelea kuhusu transmission, sio gearbox.
Transmission. Aha, sasa gearbox
Ndio.
mara nyingi ukitaka kujua kama gearbox yako ina fail, kuna sign ambazo utaziona kwenye unapokuwa unaendesha gari yako.
Ndio.
Unaweza kukuta gear zina slip. Sawa.
Na slip kivipi yani?
Yaani unaweza kuwa unaingiza kama let's say kama ni manual, unaingiza gear namba 2, ukiachia clutch yako inatoka. Unajua kutana na situation?
No, eh. Sana.
Yeah, ina slip, inarudi, inaweza ikarudi neutral. Umeona? Au ukashangaa umeingiza namba 2 na kataa kuingia namba 2. Umeona, una mpaka inakuja inaingia namba 2 then hivyo. Ukiona hiyo issue, jua issue transmission ishaanza kuwa na shida. Sawa? Kuna issue nyingine ambayo inaweza kama kuna kiharufu ambacho unakuwa unakisikia cha kama gesi na yaani mafuta yanaungua hivi au oil inaungua. Ushaisikia harufu ya oil inaungua?
Wewe endelea.
Kuna harufu ambayo inakuwa inatoa ni very unique kwenye gari.
Aya, ama wewe sikusikia harufu nyingine kama hiyo.
Yaani kama ni utaisikia hiyo tu, yaani ukianza kusikia hiyo harufu kwenye cabin yako ya gari yako ujue transmission, ile transmission fluid ishaanza kuisha, ile friction imekuwa ni kubwa ndani, imeweza kuchoma ile transmission fluid.
Harufu mpya. Mambo yanaanza kufeli mdogo mdogo.
Kwa again hiyo ni issue ya gearbox inakaribia kufa hapo. Niseme inakaribia kufa, I don't know, sijui, lakini just know that kwamba hiyo ndio issue za gearbox zinakuwa ziko hivyo. Issue nyingine kwenye gearbox ni kwamba unaweza unakuta hasa kwenye gari za automatic. Sawa, kama gari yako ni automatic, unaweza ukawa umetoka kwenye parking, labda uko kwenye drive, unaendesha gari yako afu ukashika brake. Sawa? Ukashika brake labda kwenye foleni hivi, si ndio? Alafu foleni kaanza kutembea, ukaachia brake, ukanyaga mafuta, unakanyaga mafuta, gari yako inakuwa haiondoki. Unasikia tu ina rev, alafu inakuja inashtuka, pa! Ndio inaondoka. Hiyo ni gearbox. Inakaribia kufa hiyo. Kwa immediately ukishaanza kuona hiyo issue kwenye gari yako, just take your car to the mechanic, nenda kwa garage yako ambayo iko karibu, I don't know, kwa fundi hapo unamwamini, mwambie exactly bwana gearbox ina shida, and muende exactly kujua kama ni gearbox ina shida, labda shida exactly ni kitu gani.
Tafuta.
Lakini mara nyingi gearbox inakuwa ina fail kwa sababu ile transmission fluid ile watu wanakuwa na saa wengi kuibadilisha. Anyway, sidhani kama hiyo is, lakini mara nyingi hizo ndio issue ambazo kwenye gearbox zikitokea you probably see kwenye gari yako. Kizungu.
Sasa.